Mwezi huu wa tatu, theme ambayo Mungu ameiweka katika moyo wangu, tunatembea na theme ya divine direction au kuongozwa na Mungu. Umuhimu wa kuongozwa na Mungu, divine direction ndio theme ya mwezi huu wa tatu, na tulianza nao kidogo kwenye ibada za katikati, wale ambao walipata neema ya kufundisha, lakini nataka sio nataka, nasikia ndani yangu tuongelee juu ya divine direction. Kwenye kalenda yetu tulikuwa tuongelee kitu kingine, lakini Roho Mtakatifu ametupa juu ya divine direction au kuongozwa, umuhimu wa kuongozwa na Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie umuhimu wa kuongozwa na Mungu. Nataka kufungue Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Nitasoma mistari michache, lakini nitakupa nafasi nitakusaidia kukufahamisha yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye hiyo Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Haleluya. Nataka twende kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Tusoma mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, basi Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwako wafalme 32. Hebu sema wafalme 32. Alafu anasema pamoja naye na farasi na magari, akakwea akausuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa mfalme Ahabu wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, wakezo na wanao walio wema ni wangu, au walio wazuri. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu. Na mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Mstari wa 5, wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo wasemavyo Ben-Hadad, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi, lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu, ili watazame tazame nyumba yako na vyumba za nyumba za watumwa wako. Itakuwa kila kipendezacho machoni pangu watakinitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akaita wazee wote wa nchi. Emsema akawaita wazee wote wa nchi. Akasema, angalieni na waomba muombe kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu, anasema ametuma kwangu kutaka wake zangu, watoto wangu, anasema na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote, usisikie wala usikubali. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Ben-Hadad, mwambieni bwana wangu mfalme, kila ulotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo. Ndipo Ben-Hadad akatuma kwake akasema, miungu anifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria atatosha makonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avae asijisifu kama avuae, avae asijisifu kama avuae. Ikawa Ben-Hadad aliposikia neno hilo, alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, akawaambia watumwa wake, jipangeni. Wakajibu juu ya mji. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nayo utajua kuwa mimi ni Bwana. Ahabu akanena kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndivyo akanena. Naye ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Mwambie mwenzako ni wewe. Msema ni wewe. Sasa nataka turuke twende mstari ule wa mstari 35. Akamwambia mwenzake kwa neno la Bwana, nipige. Huyu ni nabii anamwambia mtu mmoja ampige. Akamwambia, nakusihi Akakataa yule kumpiga mtumishi wa Mungu. Akamwambia, kwa sababu hukunisikiliza sauti ya Bwana, angalia mara ukitoka kwangu tu simba atakuua. Mstari wa 36 unasema hivyo. Na mara alipotoka kwake kweli simba alimuona na akamuua. Mstari wa 37, ndipo akaona mtu mwingine akasema, nipige na kusii. Yule mtu akampiga yule nabii hata akampiga na kumtia jeraha. Ikawa mfalme alipopita yule nabii, mstari wa 38, akaenda akamgoja mfalme njiani, amejibadilisha kwa kilemba juu ya macho yake. Ikawa mfalme alipopita alimwita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katika pigano, na tazama mtu mmoja akanigeukia akaniletea mtu akaniambia. Sasa huyu ni yule aliye nabii amejigeuza, amejifunika na damu inamtoka. Anamwambia mfalme kwamba niliambiwa nilinde mtu, akaniambia umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote roho yako itakuwa mahali pa roho yake na utatoa talanta ya fedha. Ikawa mtumishi wako, mstari wa 40, akitenda haya na haya, yani alikuwa akaacha kumwangalia yule mtu, yule mtu akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Basi akafanya haraka akakiondoa kile kilemba yule nabii machoni mwake. Mfalme wa Israeli akamtambua kuwa ni mmoja wa manabii. Mstari wa 42 akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia, yani Ben-Hadad, atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili angamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake na watu wako mahali pa watu wake. Kwa mfalme wa Israeli akaenda nyumbani kwake moyo ukiwa mzito. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni ajabu, inawezekana hujawahi kusoma hii habari, lakini nitakusaidia kuweza kuelewa. Leo nataka nizungumzie juu ya nidhamu katika kuongozwa na Mungu. Hicho kitu ambacho nasikia ndani yangu kusema na wewe, nidhamu, discipline in the divine direction, na nidhamu ya kuongozwa na Mungu. Geukia mwenzako mwambie nidhamu ya kuongozwa na Mungu. Sema tena kwa nguvu, sema nidhamu ya kuongozwa na Mungu. Sema tena nidhamu ya kuongozwa na Mungu. Siku za leo tunafika mahali, sio siku za leo, ni toka zamani. Moja ya jaribu ambalo linaweza kukupata ni pale unapoweza kufika kwenye kiwango ukafikiri kwamba wewe unaweza kujiongoza kuliko Mungu. Ile ni jaribu la watu wengi katika dunia ya wakati ule na hata dunia ya sasa. Kwenye kitabu cha Mithali 14:12 anasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni sawa, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Tuna uzoefu wa kufikiri tunaijua kesho, lakini kumbe sisi hatuijui kesho, lakini Mungu alikwisha jua leo na ameshaenda mpaka masaa mawili na ameenda mpaka masaa 7 na ameenda mpaka wiki moja na ameenda mpaka mwaka mmoja mbele yetu na ameenda mpaka miaka 40 kama utaishi miaka 40 ijayo, na ameenda mpaka mwisho wa maisha yako. Alafu amerudi sasa kukuelekeza njia halisi unaopaswa kuiendea. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtukuza na kumwabudu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa mimi na wewe tuna ujuzi wa kuangalia kutoka hapa kuelekea mwisho wa safari. Lakini Mungu yeye anaangalia kutoka mwisho kuja hapa tuliko. Ndio tofauti ya mimi na Mungu. Ni tofauti yako wewe na Mungu. Macho yangu yanaona hiki ninachoona sasa hivi, lakini Mungu anaona, alikwishaona mpaka mwisho wangu, kashaona mwisho wako. Na kama unataka ufahamu kwamba Mungu ameshaona, kwenye kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na 10 anasema, mimi ni Bwana mkombozi wako, nitangazaye mwisho toka mwanzo. Nitangazaye mwisho toka mwanzo. Nitangazaye mwisho toka mwanzo. Lakini kama hiyo haitoshi, anasema shauri langu, nikisema kwamba shauri langu litasimama. Kwa hiyo huyu Mungu tuliyemwabudu ni Mungu mwenye nguvu za ajabu. Sababu anaona, amekwishaona kesho yangu nitakuwa wapi, ni nani nitakayekutana naye, na ni kitu gani ambacho napaswa kufanya ili nifanikiwe.
Sasa moja ya kitu ambacho kimefanya watu wengi hawafanikiwi kwenye maisha ni kwa sababu wanadhani wao wana uwezo wa kujiongoza. Wanafikiri wanajua njia vizuri. Kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 32 mstari wa 8, 32 Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakuongoza na kukuelekeza njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakuongoza na kukuelekeza njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakuongoza na kukuelekeza njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu wetu anataka yeye ndo abaki kuwa mshauri wetu wa mwisho kuhusiana na hatua tunazozichukua kila siku kwenye maisha yetu. Na ndio maana kama hatuongozwi na Mungu, kitu kitakachokuwa kinatokea tutakuwa tunapishana na kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Na nimesoma habari hapa ya Ben-Hadad. Najua pengine umewahi kuisoma, lakini nataka niirudie kuisoma, niweze kuelezea. Tungeweza kujifunza, hatuna muda wa kujifunza mambo yote yaliyoko pale, labda siku nyingine tutajifunza. Lakini nataka leo tuangalie tu kimoja kuhusiana na jinsi ambavyo Ahabu kwa kufikiri anaijua njia alikosea na akapoteza hatima yake. Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli. Na Ahabu alikuwa mwanzoni alianza kumtegemea Mungu. Lakini hapa mwishoni nafikiri ali overestimate, alifika mahali akadhani kwamba yeye ana nguvu kuliko labda ana uwezo wa kujua njia kuliko Mungu. Na maandiko yanatuambia Ben-Hadad yeye alikuwa ni mfalme hatari sana wa Syria, lakini maandiko yanatueleza huyo mfalme Ben-Hadad aliungana na wafalme 32. Kwa wakaenda wakaivamia nchi inaitwa Samaria, ambayo ni tunaweza kusema ni Yuda, kwa sababu Israeli wakati huo imepasuka vipande viwili, Israeli na Yuda. Kwa wakavamia na waliharibu haribu kabisa. Sasa wakati hizi taarifa zilipofika kwa mfalme Ahabu ambaye ni mfalme wa Israel, akajua kabisa kwamba huyo mfalme ni hatari. Na yule Ben-Hadad akatuma ujumbe akamwambia, nitakuja huko na nataka nichukue mpaka wake zako na watoto wako. Maandiko yanatueleza kwa sababu ya uoga mwanzoni huyu Ahabu alimkubalia. Kwa hiyo akamwambia sawa, wewe chukua tu, haina shida. Lakini wakati Ben-Hadad alipoona amekubali kirahisi, akaongeza tena na vitu vingine anavyotaka kuvichukua. Ndipo Ahabu akakumbuka ya kwamba hapa anahitaji kupata ushauri. Hello. Na kwenye maisha iko hivyo. Tuna tabia ya kutaka kusikiliza mapenzi ya Mungu wakati tumepata changamoto, wakati tumeingia kwenye kichaka, kwenye msitu, wakati mambo ambayo hayajaenda vizuri, ndio tunakimbia kunyanyua mikono kwa Mungu, ambia oh Mungu, Mungu, ninaomba unisaidie, sijui ni wapi nimekosea, unirehemu. Mungu anashangaa, mbona hukumuuliza mwanzoni? Ahabu alikuwa ameshakubali kuachia kila kitu, lakini maandiko yanatuambia alipoona mambo yamezidi, ndipo alienda kuomba ushauri. Sababu Mungu anatumia njia nyingi kuzungumza, na kusudio langu leo sio kuzungumza juu ya au kukuambia juu ya njia mbalimbali anazotumia Mungu, lakini moja njia anayoitumia Mungu, anaweza tumia washauri. Anasema kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kuna watu ambao wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wamempokea Yesu, Yesu ni kiongozi wa maisha yao. Ukienda wa kwanza ukamuuliza ushauri, ukaenda wa pili na wa tatu, ukaona wote wanarudia ushauri ule ule, ujue Mungu anatumia vinywa vyao kuzungumza na maisha yako. Hello? Hello? Kuna wangapi wananielewa ninachozungumza hii? Sasa Ahabu alipopata ushauri, maandiko yanatueleza Akaamua kusimama, na walipoenda kwenye maombi, nabii akaamua kumtabiria, akatoa ujumbe akamwambia, wewe, yani hawa wote pamoja na nyie mko kama, ukisoma maandiko walikuwa kama vikundi viwili vya mbuzi, vikundi viwili vya wanyama wachache, jeshi lenu kama vikundi vidogo, lakini mtaenda kuteketeza jeshi hili lote. Nabii akatoa huo nabii. Na ndivyo ilivyokuwa. Akaja Ben-Hadad na jeshi baada ya kuwa amegundua Ahabu amebadilisha mawazo, akapigwa mara ya kwanza, akaja tena mara ya pili, akapigwa mara ya pili. Baadaye ukisoma hiyo habari tunaona Ben-Hadad anaenda kutumia mbinu nyingine ya kuomba namna ya kuweka makubaliano au maagano. Anaenda kuweka maagano na Ahabu. Hapo Ahabu hakuuliza Mungu. Kwa alipoona Ben-Hadad amekuja kwake, si ameshampiga na unabii umetimilika, na Ben-Hadad akaja kwake akamwambia, ninaomba mimi nikubali wewe ndio kila kitu kiwe chako, lakini naomba tuweke mapatano. Ahabu akasema, kama wewe unataka kuweka mapatano na mimi, njoo tuweke mapatano. Hakumuuliza Mungu. Na maandiko yanatueleza kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alikuwa amewakataza wana wa Israeli kuweka agano la aina yoyote na mataifa mengine. Ninachotaka kukuambia hapa ni kitu gani? Gharama iliyopo ambayo inakugharimu wewe unayenisikiliza ni kwa sababu kuna wakati ulimuuliza Mungu na kuna wakati uliacha kumuuliza Mungu. Kuna mambo ambayo ulimuuliza Mungu na mengine hukumuuliza Mungu. Yale ambayo ulimuuliza Mungu akakwambia ingia, ogelea katika haya, fanya haya, kilichotokea ni nini? Umefanikiwa kwenye hayo mambo. Yale ambayo hukumuuliza Mungu ndio yamekugharimu mpaka leo. Leo hii unalia, leo hii unayo machungu, leo unayo changamoto mbalimbali kwenye maisha yako. Leo kuna vitu vikubwa vimekuzidi. Leo kuna namna ambayo huwezi kuendelea. Umestuck, umefika mahali mwisho katika maisha. Unajua hayo yote ukija kuuliza unakumbuka kuna wakati hukumuuliza Mungu. Sasa Mungu ana tabia moja, huwa agharimii kitu ambacho hajakutuma. Mungu agharimii. Yaani usiwahi kufikiri Mungu atagharamia kitu ambacho hajakutuma kufanya. Kwenye kitabu cha Luka wakati fulani Yesu aliwauliza wanafunzi wake, nilipowatuma mlipungukiwa na kitu? Wale wanafunzi wakamwambia hatukupungukiwa na kitu. Sababu kila mara Mungu akikutuma kufanya jambo fulani, uwe na uhakika hilo jambo atasimamia kuhakikisha linatimia. Ukiona unafanya jambo aliendi, unafanya jambo aliendi, unafanya jambo aliendi, hiyo ni dalili unapaswa kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, I think something is wrong somewhere. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye hiki kitu. Yaani ukianza kujua hilo, ukamuuliza, uwe na uhakika Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu sana. Kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11 anasema, niulizeni habari ya mambo yatakayokuja. Isaya 45 mstari wa 11. Habari ya mambo ya watu wangu. Mungu anataka tumuulize, tumwagize. Juu tumuulize habari ya mambo yanayokuja huko mbele yetu. Anafurahia tukimuuliza. Kwa nini? Kwa sababu anajua mimi na wewe we are limited. Tumewekewa mipaka fulani. Hatuna namna ambavyo tunaweza ona kama vile Mungu anavyoona. Kwa hiyo unapoenda kwake ukamwambia Mungu, ninatamani kujua kwa nini nimekwama hapa, kisikusumbue hata kama umechukua muda mrefu namna gani. Mungu anaweza chukua wakati mwingine muda mrefu kukujibu. Unajua ni kwa nini? Sababu anataka kupima kama kweli uko tayari kufuata atakayokuagiza. Na ndio maana kila mara endelea kurudi, kwa sababu kwa nini ukwame? Angalia kwenye kitabu cha Luka, Yeremia. Kusomee kitabu hiki cha Yeremia ili nikuonyeshe kitu kitakachokusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo hii ninakutangazia, ninaona ukitolewa kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Inasema ninaona ukitolewa kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Angalia Yeremia mlango ule wa 7 mstari wa 23 na 24. Biblia inasema, lakini niliwaamuru neno hili Yeremia 7:23, lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaenende katika njia ile yote nitakayowaamuru, wala kutega sikio lao. Nitakayoamuru mpate kufanikiwa. Mtege sikio, anasema mkafuate yale nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Angalia mstari wa 24. Lakini hawakunisikiliza. Na wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe, na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya wakaenda nyuma, wala sio mbele. Sema. Wakaenda hawa, Mungu aliwaambia, mimi niliwapa ushauri, fanyeni namba 1 2 3, tekelezeni 1 2 3, fuateni njia hii 1 2 3. Lakini akawaambia kitu gani ambacho kilitokea? Hawakunisikiliza, kile nilichoamuru hawakufuata. Kwa hiyo matokeo yake anasema akasema badala ya kwenda mbele wakaenda nyuma. Wakaenda nyuma, manake walirudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mabibi na mabwana mnaonisikiliza mlioko hapa na wale ambao wananiangalia kwa YouTube, nataka nikuambie kwa nini leo unarudi nyuma na uendi mbele. Hujamsikiliza Mungu. Haujasikiliza Mungu. Ndio maana kuna mambo mengi hayaendelei. Umeogopa gharama ya kujitoa kusikiliza Mungu. Hello? Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Nasema kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Na moja ya kitu ambacho kitakusaidia sana kuelewa, haijalishi uko kwenye pressure kubwa ya kiasi gani. Sababu kwa nini wakati mwingine tunafanya maamuzi yetu ya kibinafsi? Kwa sababu ya pressure, ule msukumo wa mambo na wajibu mwingi ambao uko mbele yetu, ambao tunatakiwa kuchukua hatua kwa haraka haraka. Siku zote ukiona na pressure kubwa ya jambo, fanya uambie nafsi yako, tulia, tulia, please cool down, cool down, cool down. Leo hii kuna watu wanasumbuliwa na madeni wako hapa au wananisikiliza. Unajua kwa nini wanasumbuliwa na madeni? Kwa sababu aliambiwa na biashara na mtu rafiki yake akamwambia kuna biashara fulani fulani, hem tufanye hii biashara, tutatengeneza faida 1 2 3. Alafu yeye ni mwalimu, akaangalia kwenye mshahara wake, akaambiwa tena unaweza kuchukua mkopo akiba benki, tena hawana masharti mengi, wanataka tu salary slip za miezi mitatu. Huyo yuko na kijasho, ataenda kama hata mpaka ni wizarani wapi, kila mahali, ili akatafute hizo salary slip ili aweze kupeleka vigezo na barua asainiwe na mwajiri wake ili achukue ule mkopo. Akiangalia ule mkopo anakuta ni mamilioni ya hela. Sasa Mungu ameshajua hiyo biashara hatafanikiwa, lakini kwa sababu ana vigezo vyote ameamua kutegemea mshahara wake, kutegemea vigezo alivyonavyo, kuchukua mkopo. Matokeo yake sasa, alipochukua tu ule mkopo akaingia kwenye biashara, na hicho alichokifanya kimemtesa mpaka leo. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Najua mnajikausha, lakini si najua mahali ambapo mmepita. Alafu na sisi wanadamu tusivyo na adabu mbele za Mungu, tunamwambia Mungu umeniacha, Mungu, yani ni kama tunamlaumu Mungu. Mungu anatuuliza, uliniuliza wapi? Ni ulikuwa wapi ile siku ya kwanza wakati unataka kufanya hilo jambo? Kama ningekuwa mimi natakiwa kulaumiwa, isingeruhusu uingie kwenye hiyo biashara. Lakini tayari umeshachukua mkopo. Mkopo wenyewe ni mpaka miaka 4 5 ndio uje upate pumzi. Na madeni yamekuwa ni mazito. Na badala ya kurudi kwa Mungu kumwambia Mungu ninaomba unisamehe, sisi tunachokifanya tunarudi kumlaumu Mungu na tunaendelea kupotea zaidi. Maandiko yanatuambia hawakunisikiliza, wakarudi nyuma na hawakwenda mbele.
Mungu atusaidie sana. Sikiliza hili, litakusaidia sana. Maagizo ya Mungu wakati mwingine anaonekana ni ya kijinga kijinga hivi. Nasema hivyo kwa sababu Ahabu mwanzoni aliambiwa akapigane na Mungu, ushindi utakuwa ni wa uhakika. Alipoweka agano hakumuuliza Mungu. Mungu ili kumuonyesha kwamba mimi ninatoaga maagizo ya kijinga kijinga lakini ya maana. Ninatoa maagizo, nilizungumza na wewe kupitia wazee na manabii wangu. Tena ukaenda ukiwa na heshima ukaenda kwao. Sasa nitakuonyesha mimi natoaga maagizo ya kijinga kijinga lakini yenye maana sana kwenye maisha yako. Biblia inatuambia, akamwambia nabii mmoja, haya wewe nabii, ndio mzee, nenda ongea na huyu mtumishi, ongea na Ahabu kwamba ameweka agano na huyo mfalme. Kile alichukua, sababu amefanya hivyo, atakuwa ametumikishwa na yule, atatawaliwa na yule, sehemu yake itakuwa ni sehemu ya yule Ben-Hadad. Sasa angalia njia aliyoitumia Mungu alimwambia yule nabii afanye. Akaambia nenda mwambie mtu akupige. Unaona hayo maagizo alivyo? Ambia nenda mwambie mtu akupige. Jamaa akasema anipige eh. Atuone hata kama anauliza. Akakimbia haraka kumwambia naomba unipige. Akamkuta jamaa mmoja anambia, labda alikuwa bouncer kidogo. Akamwambia naomba unipige. Jamaa akasema nabii, naona huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni roho wa fujo. Anayekwambia ni mimi nikupige, sikupigi ngo. Akamwambia umedharau neno la kinabii, ukitoka tu hapa unaliwa na simba. Jamani, mimi unanihukumuje kwenda kuliwa na simba wakati kimsingi mimi nilikuwa nakuonea huruma, mimi ningekupiga ngumi moja ungekufa. Lakini ndio hivyo, Mungu ametoa maagizo. Haiangalii wewe ni bouncer, angalii wewe una nguvu, haiangalii wewe una uwezo, una akili yako. Unajua hivi vi common sense, hivi vi akili akili kwenye haka kaduara tunavitumia sana kufikiri vina nguvu kuliko Mungu aliyeviumba. Hawataki kuelewa hiyo, lakini wale wachache wataelewa. Mungu akupe hiyo neema uelewe hilo. Jamaa kweli akafikiri ni utani. Amekataa kumpiga nabii. Alipotoka tu hivi, simba huyo si ametoka wapi? Fikiria nabii amekaa mjini, amekaa mahali ambapo mfalme anapita. Kwa vyovyote palikuwa pana ni highway, sehemu ambayo ni nzuri, lakini sijui simba alitoka wapi. Ni vizuri tuwe na adabu mbele za Mungu. Haleluya. Yale mambo ambayo tunadhani hatuwezi kuyapokea, kumbe yako Mungu anaweza yaamuru ukakutana nayo hapo barabarani. Yule mtu ambaye unadhani yuko Ulaya, wakati fulani namuomba Mungu nipate huyu mrembo, huyu mke wangu hapa, miaka 19 sasa tunaenda kwenye ndoa, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lakini nakwambia nilikuwa kabla sijaoa, na nilikuwa wakati fulani naenda kuhubiri kwenye shule yao, nilikuwa nikiona wananizunguka zunguka wadada wengi wengi na sitaki kujichanganya, nawaambia mnafikiri nimekuja kutafuta mke hapa, kumbe Mungu anasema wewe hujui, hapa katikati humu kuna mke wako. Oh, jamani tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini siku ambapo macho yangu yalifunguliwa nikamuona huyu mrembo, nikaanza kuangalia kwamba ni yeye kweli. Nikiangalia kibinadamu ile kihisia kinini, sioni kama nimeanza kuvutika naye. Lakini Mungu alikuwa ameshaona miaka 19, miaka 40 na miaka ijayo kwamba huyu atakuwa ndio amemfiti Pastor Jesse. Haleluya. Na nakwambia leo nikiangalia nyuma ninaona Mungu amenirehemu sana kwa sababu ya ubora wa huyu mke ambaye Mungu amenipatia. Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninachotaka kukuambia, mimi nilidhani yuko mbali, kumbe yuko karibu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 45 anasema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Yani kuna hazina iko mahali, unahitaji jicho la Mungu likuonyeshe hiyo hazina. Kwa kitabu kile cha Mwanzo 22 tunaona Ibrahim anaenda kumchinja Isaka. Mstari wa kwanza inasema ikawa baada ya mambo hayo, kwenye Zaburi hiyo Mwanzo 22, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim.
Alimjaribu kufanya nini? Anamwambia nenda akamtoa Isaka. Lafa anaenda kumtoa Isaka. Biblia inasema asubuhi. Hajiuliza amempata akiwa miaka 100. Hajiulizi kwamba alimpata kwa mbinde mpaka kuna kati alianguka. Hajiulizi kwamba nitampata mbona Mungu alisema ya kwamba nitakuwa baba wa mataifa na amenipa, inakuweje? Ibrahim alijua kuna nguvu ninapokuwa na nidhamu katika kufuata kile ambacho Mungu ananielekeza, kuna mahali Mungu ni lazima anakusudi na kuna mahali nitaenda kufanikiwa. Oh, haleluya. Asubuhi mapema alikuwa amekimbia kwenda kumtoa Isaka. Sasa angalia mambo ya ajabu. Amefika mtoto wake, mstari wa 8, anamuuliza baba, tuna kuni tunazo, kisu tunacho, kila kitu tunacho, lakini wako wapi? Yuko wapi mwana kondoo? Akasema Bwana atajitwalia. Jamaa alikuwa na imani kwamba haiwezekani nikafeli kwenye maelekezo ya Mungu. Siwezi shindwa kwenye maelekezo ya Mungu. Siwezi shindwa kwenye maelekezo ya Mungu. Nina habari njema kukuambia, Mungu akikupa maelekezo hautawahi kushindwa kwenye maisha yako. Inasema hautawahi kushindwa kwenye maisha yako. Haleluya. Oh, haleluya. Pigia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa angalia maandiko yanatuambia kwenye mstari wa 15 na kuendelea, alipokuwa ameinua kisu kumchinja Isaka, Mungu anasema hakika ninaapa sasa nimejua kwamba hakika unanipenda, unanicha. Alafu akamwambia geuka. Alipogeuka pale ambapo kulikuwa na kichaka alikuta kuna kondoo. Pale ambapo asingedhani kuna muujiza wake, hapo hapo kulikuwa na muujiza wake. Mabibi na mabwana, nachotaka kuambia ni kitu gani? Wakati mwingine tumekuwa na juhudi nyingi sana ya kutafuta muujiza mahali na mahali kwa kutumia nguvu zetu, lakini kama tungelijua tungerudi kwa huyu Bwana. Biblia inamuita kwenye kitabu cha Isaya, yeye ni mshauri wa ajabu. Isaya 6:9-6. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye Yesu tuliye naye ni mshauri wa ajabu. Haleluya. Yeye akiingia kwenye maisha yako atakushauri kila hatua yako, kila ambacho watu wengine wanakitafuta Marekani, wewe utakutana nacho hapa. Wengine wanakimbia kwenda jiji fulani, wewe pale pale ulipo utakutana na muujiza wako. Sijui kama kuna washindi walioko kwenye nyumba ya Jehova. Nimekuja kukuambia unahitaji huyo mshauri wa ajabu. Pigia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Wewe umekwama wapi? Wewe umekwama wapi? Ni kwa sababu hauna nidhamu katika kufuata kile Mungu amekuongoza. Kuna kitu Mungu anataka kusema na wewe. Halo? Muujiza wako uko wapi? Kwa nini umekwama? Mara nyingi nimekuwa ni tabia yangu, nikiona nafanya kitu akiendi, najua kuna mahali nimepotea. Niwahi kusema na nataka kusema tena kwa unyenyekevu wote. Ukiwa umekosea njia, hata ukimbie kwa spidi namna gani, hautafika unakokwenda. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Ukishakosea njia, kwa mfano unaenda hivi, alafu ukachepuka kidogo hivi, hata uende spidi ya jet, hautawahi kufika huko unakokwenda. Na leo hii tuna watu ukiangalia vigezo vya kawaida wanakimbia sana, lakini walikwisha kosea njia. Ni mpaka wafike mahali waambie, Yesu, wewe mshauri wa ajabu, sema nami, niomba unisaidie. Je, nimekosea? Anakuambia rudi kule. Unarudi, unaenda kuanzia pale pale. Alafu huko unaanza hatua ya kuelekea kule ambako Mungu anataka uelekee. Na nikwambie, hatua nusu au robo au kabisa ile ndogo kabisa, lakini kwenye mwelekeo sahihi, hiyo hatua ni ya thamani kuliko hatua kubwa ukiwa umekosea njia. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Leo hii unataka kuwa na maisha yenye thamani kwenye maisha yako, lazima ufike mahali. Angalia, nilikuwa nasoma kuonyesha hiki kitu kingine tunaita ridiculous instruction, maagizo ya kijinga kijinga. Angalia Isaya 60, mimi ni Isaya 20 mstari wa kwanza na mpaka wa 4. Angalia nikuonyeshe kitu.
Sababu mara nyingi tumedharau yale maelekezo ya Mungu. Kuanzia leo naona hautadharau tena maelekezo ya Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia Isaya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Angalia anasemaje. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi. Angalia anasemaje. Akasema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi. Kwa alivua. Kuna wakati alikuwa ametoa unabii akiwa amevaa magunia. Mungu akaona watu hawamuelewi, akamwambia sasa vua kila kitu. Usifikiri nasoma Biblia ya Kichina, ni hii tunayosoma hapa. Angalia mstari wa 3. Akafanya hivyo, emsema akafanya hivyo. Akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, angalia tena, Bwana anamwambia, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, hawe ishara na ajabu kwa muda wa miaka jamani, sio awe ishara kwa nusu sekunde. Unajua kama Mungu anakuambia uvue nguo alafu uende mpaka Kariakoo, mimi nafikiri kitu cha kwanza utavizia wakati wa usiku. Tuko pamoja? Alafu ukishavizia usiku, yani unaangalia watu wamelala, unavua chap na unakimbia kama jet. Pengine unaweza kutumia nusu saa umeshafika Kariakoo. Lakini Mungu anamwambia hii kuvua hautakaa uchi kwa muda wa siku moja. Ya kwamba ile siku unaenda unaificha kwenye miti, hamna, unakaa miaka mitatu. Miaka mitatu. Mwa kufikiri hiyo. Kuna watu manabii walioko katikati yetu. Wewe unatania. Hello. Miaka mitatu anakaa uchi. Miaka mitatu, yani huwezi jificha, unajifichaje? Alafu wewe ndio uwe ishara. Kwa hiyo huwezi jificha chumbani ukasema sasa nimeshakuwa ishara. Anataka utembee, watu kila kikuangalia waseme kwamba kama ambavyo Isaya anatembea uchi ndivyo ambavyo mmeachana na Mungu. Oh. Kuna maelekezo mengine Mungu amekupa umeyadharau. Yalikuwa yanaonekana kama ya kijinga kijinga hivi. Lakini Mungu alikuwa anataka uyafuate, ungekuwa mbali sana. Wakati Mungu ananiambia, ananiita kuja Dar es Salaam, kwanza nilikuwa na ofa ya kazi mbili nje ya nchi. Kazi hizi mbili. Na wakati huo nilikuwa nimeahidiwa tayari, mfadhili wangu nimeshachukua mpaka join instruction. Kwa sababu nilikuwa na mpango wa kwenda kusoma mpaka PhD. Alafu nikiwa hapo nimefurahia hivi, Mungu ananiambia rudi nyumbani Tanzania, rudi nyumbani Mwanza. Mwanza nilikuwa na network nzuri. Network nzuri. Uliza wale watu wa Mwanza, nilikuwa na network nzuri. Alafu Mungu ananiambia unatoka Mwanza na unaacha kila kitu. Kila kitu. Unaenda Dar es Salaam. Yaani nakuja kuanza moja kwa kutumia tenza rohoni. Akapela. Ndio naanza naenda kushuhudia watu 7 wakati nilikuwa na organize seminar na makongamano ya kuingia watu zaidi ya 2000. Uwanja wa furahisha wale wanaotoka Mwanza. Naita wahubiri kutoka sehemu mbalimbali. Yani kiwango kwangu nilikuwa naona ni kikubwa. Lakini Mungu ananiambia no, sasa nimekuita kuwa mchungaji na nataka uende Dar es Salaam, nitakufungulia kanisa. Haikuwa rahisi. Lakini nilijua kosa la kukaa mahali ambapo Mungu hakukwambia ukae. Sababu ukikaa mahali ambapo Mungu hakukwambia kukaa, gharama yake ni kubwa sana. Leo kuna watu ambao hata maisha wamepoteza kwa sababu walikaa mahali ambapo sio Mungu amewaambia wakae. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Jona, mchana wa leo ningeweza kukuambia vitu vingi sana. Lakini leo hii niko hapa. Nilikuja Dar es Salaam na begi yangu, nikashuka airport, nikasema nakanyaga wewe ardhi ya Dar es Salaam. Mungu akaniambia anza fanya hivi, shughulikia malango haya, nikashughulikia. Baadaye Mungu akaniambia haya, anza fellowship. Nikaanza kukutana na watu 7, tena wengi walikuwa walevi. Haya, tukaanza kukutana nao sebuleni, baadaye kwenye kibaraza, baadaye Mungu akafanya muujiza fulani.
Tukapata ukumbi Sinza. Tukiwa pale Sinza na bado mambo yakaharibika kabisa. Kwa maana ya kwamba yule mwenye ukumbi akaingia tamaa sehemu ambayo tulitengeneza kama ukumbi, na yeye akaona hapa anaweza ingizia hela. Kwa akatufukuza baada ya miezi 6. Akatupa miezi 3. Tukiwa katika mazingira hayo, hatujui tunaenda wapi. Jengo tulilolipata huku Goigi tunatakiwa dola 9,000. Nilikuwa nimekwama. Nimefanya mikesha ya kanisa bado majibu haya. Nikaingia kwa viongozi, tukafanya na mikesha na kuomba, hamna kitu. Siku moja nimelala, maana tulikuwa tuna hata ofisi. Unaweka tu viti, unaweka shuka, unajificha huko nyuma ya viti, ndio ofisi yako. Nimelala kwenye hivi viti vyekundu, nimelala hivi. Niambia Mungu sasa nafanya nini? Angalia maelekezo ya Mungu. Mungu akaniambia, wakati tulikuwa na kama na milioni 1 nafikiri na 200,000 au na 5. Anasema chukua 500,000, nenda itume kwa mtumishi wangu anaitwa Robert Kayanja kule Uganda. Na wakati huo ukitoa hiyo na huko natakiwa milioni 18 kwa sababu dola 9,000 wakati huo ilikuwa equivalent na kama milioni 18 dola 9,000. Anasema tena punguza pale pale ukafanya nini? Ukapeleke kwa mtumishi wangu Robert Kayanja. Nikachukua ile hela nikatuma mama mzazi nifanya biashara kwa, akachukua hiyo hela akanipelekea kule kwa Robert Kayanja. Yana amepeleka tu hivi huku wakatokea watu wawili siwezi sahau. Wakaja na dola. Tukapata siku hiyo ilikuwa ndio baada ya siku 2 au 3 tunafukuzwa. Wakaja watu wawili wakaleta dola na tukapata dola 9,000. Ndio tukahamia Goigi pale. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Leo hii nataka nikwambie tukiwa pale Goigi tukapata shida baada ya miaka 2, majirani wakasema kuna kelele, kuna nini. Kumbe Mungu anatumia ile situation, ile hali kutugasigasi ili tuchukue hatua. You know, kuna wakati ambapo Mungu akikupenda anaruhusu mapito ili kupitia yale mapito usogee kwenye kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Hawajanielewa, maana wangenielewa wangepiga makofi. Wale walionielewa wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa wakatugasi, kulikuwa na mzee mmoja akatugasi na mzungu wake. Wakatushtaki kwanza sijui huko nani kwenye vikao vya chini. Wakaenda mpaka wilayani, mpaka mkoani. Kila wakienda wanakuta Mungu anatutetea. Kila wakienda wanatutetea. Mwisho nikamwambia viongozi wenzangu na waumini, nikamwambia sasa inaonekana hapa Mungu hataki tuendelee kukaa. Nikaomba na kuomba, Mungu akasema kuna kiwanja chenu huku. Wakati hata barabara hiyo ya kwenda Mbezi mwisho hamna. Yani ilikuwa hakuna lami. Ni barabara hata magari kwenda huko ilikuwa ni shida. Ile eneo lilikuwa limesaulika, ile la katikati. Ilikuwa porini. Na usifikiri ni zamani miaka 5 iliyopita. Haleluya. Tukiwa katika mazingira hayo, tunaomba na kuomba. Mungu akaniambia kuna kiwanja chenu huku. Kitu cha kwanza nikamwambia waombaji, hem tufanye walking prayer. Tulipofanya walking prayer, Mungu akawa pamoja nasi. Tumemaliza baada kama wiki moja nafikiri wiki 2, wakakuangua hiyo barabara wakaanza kuitengeneza na leo ni lami katika jina la Yesu. Angalia nini kilitokea. Baada ya nikiwa tunatafuta kiwanja, maviwanja ni 250 milioni, 170 milioni. Hatujui tunaenda wapi. Ghafla Mungu alichokifanya, tukiwa tunaendelea kuchukua hatua ya imani huku tukimsikiliza Mungu, akatoa tumemwambia Mungu, yani tusipate kiwanja cha mbali, angalau chini ya kilomita 5. Na nakwambia siku moja niko nyumbani, akaja engineer mmoja akasema, nani Pastor Jesse bado unatafuta kiwanja? Nikamwambia ndio. Akatuleta hapa, kulikuwa ni vichaka na mlima. Lakini angalia yale ambayo Mungu ameyafanya mpaka leo. Inasema angalia yale ambayo Mungu ameyafanya mpaka leo. Oh, ninataka nikwambie maelekezo ya Mungu yanalipa katika jina la Yesu. Inasema maelekezo ya Mungu yanalipa katika jina la Yesu. Kule unakoelekea, ikiwa Mungu amekuagiza, uwe na uhakika atakuwepo kuhakikisha anakulinda, anakupigania, anakushindia, anakuinua, anakubariki, anakukutanisha na watu ambao usingedhani unaweza kukutana nao. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Haleluya. Jioni ya leo, mchana wa leo, nataka ujue Huu ni wakati wako wa kurudi na kumwambia Mungu. Haleluya. Kumwambia Mungu, Bwana fanya kitu katika jina la Yesu. Fanya kitu, nisaidie. Ni wapi nimekwama? Mwambie wapi nimekwama? Ni eneo gani ambalo nimekwama? Fika mahali umuulize Mungu hiyo. Kama huyu anaambiwa akae uchi, ni maelekezo. Sikwambii sasa tuanzishe dini ya kukaa uchi. Sisi Freemason. Lakini umewahi kufikiri Mungu akikwambia ukae hivyo? Si kila mtu atakuita wewe ni Freemason. Na ndio maana wakati mwingine sio vizuri kuhukumu kitu ambacho pengine wewe hukuwepo wakati anaambiwa na Mungu. Leo tunahukumiana ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo, kwa maelekezo ambayo yako kwenye Biblia. Maelekezo ambayo Yesu aliwahi, kuna wakati Yesu alikuwa anaombea mgonjwa, badala ya kumwekea mikono akamtemea mate usoni. Wangapi waliwahi kuona hilo andiko? Msijifanye kama hamjawahi kusoma hilo andiko. Akamtemea mate nani usoni. Kuna wakati mwingine akaona asimtemee usoni, akatema kwenye mkono. Wakati mwingine akatema chini, akatengeneza tope, akampaka usoni. Formula ya Mungu ni tofauti sana na formula zetu. Ninachotaka kutia moyo wewe unayenisikiliza hapa, mwezi huu wa tatu iwe ni mwezi wako wa kurudi kwa Mungu. Kumwambia Mungu ni wapi nimekwama. Mbona maisha yangu hayaendelei? Mbona mambo nimekwama katika maisha yangu? Na nakwambia Mungu akidondosha kitu kidogo, maelekezo kiasi, maisha yako yanabadilika kabisa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Taendelea wakati mwingine, lakini nataka ujue Mungu anaweza kusema tena mpaka leo. Unajua kwa nini Mungu anatupa divine direction? Kwa nini tumeweka Jumapili ya kwanza kila mwezi kuifanya kwamba ni siku yetu ya praise and worship? Nilikuwa siku moja niko nyumbani, nimekaa kwenye kitanda, nilikuwa nataka kukaa kwenye kitanda. Nikasikia sauti inaniuliza, wewe unajua kwa nini mmejenga lile kanisa? Yaani kiasi kwamba ukiangalia kanisa na watu walioko ndani ya kanisa, huwezi jua kama wanaweza kujenga kanisa hili ndani ya miaka miwili. Sasa kabla sijamjibu, kwa sababu mimi ningemwambia labda tumeweka fundraising au nini, Mungu kabla sijamjibu akaniambia, ile sauti akaniambia, ni kwa sababu mmeweka siku moja ya kuniabudu mimi na kunitukuza. Nilishangaa sana. Kwa nini mmejenga hilo kanisa kubwa? Ni kwa sababu mmeweka Jumapili ya kwanza kuwa ya kwangu ya kusifu na kuniabudu. Hiyo formula, yaani ukiangalia havirelate kabisa. Kwa kuanzia wakati huo hatuchezi na hii siku ya kwanza. Iwe tuna vyombo viko au havipo, vinafanya kazi vizuri au havifanyi kazi vizuri, lakini lazima tuende mbele za Mungu mpaka tuambie basi sisi tutaendelea hivyo mpaka tuende kaburini katika jina la Yesu.